Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu ANKO T. ANKO T bwana ameanza kutupiana maneno na mwanadada mfanyabiashara maarufu kabisa hapa Dar es Salaam Tanzania, anayefahamika kwa jina la NIFFER. Na sababu kubwa ya haya yote kutokea inasemekana kwamba huko mtandaoni ni kwamba kwa mujibu wa ANKO T mwenyewe baada ya kuruka live ni kwamba ameelezea yeye ana product zake ambazo huwa anaziuza. NIFFER naye pia anafahamika kwamba ana maduka kadhaa hapa Dar es Salaam, lakini pia vile vile Dodoma. Sasa katika product hizo bwana waliamua kuingia kama ubia hivi kushirikiana. Ni kwamba NIFFER alikuwa anataka alichukua product za huyu ANKO T kwa ajili ya kwenda kuziweka dukani kwake, lakini baada ya muda ni kwamba amekuja akidai kwamba anataka kuzirudisha kwa sababu hazijapata wateja. Sasa kwa mujibu wa ANKO T amekasirika kweli kweli, akiwa anadai kwamba imekuwaje binti achukue product 200 tu, alafu yeye mwenyewe ANKO T anazo takriban zaidi ya 1000 za kwake yeye zimeisha, alafu hizo 200 tu aseme kwamba hazijaisha au hazijauzika, kwamba wateja hawazitaki. Ni kitu ambacho kimemkera ANKO T na ameruka live na kueleza mambo mengi sana kumuhusu mwanadada NIFFER. So kuna video nyingi sana kiukweli zimeenda viral huko mtandaoni. Kama unavyoelewa, kila mtu ambaye huaga anachambana na ANKO T au mtu yoyote yule anayechambwa na ANKO T lazima hizo video ziende viral, na hizi pia zimekuwa the same baada ya kuonekana kwamba ANKO T akiwa anamchamba NIFFER mtandaoni. So nataka hapa umsikilize ANKO T mwenyewe wakati ameruka live kwa ajili ya kumsema NIFFER.
Mchezo huu siigizi baby. Upo. Hey! Kama unajua naigiza baby, huko nimefunga. Ndio maana nenda kapime siku ya meta za dukani kwako, alafu uje uongee na mimi. Sifungui vitu kwa miemko, sifungui vitu kwa sababu nionekane ninacho, sifanyi biashara kwa sababu nionekane mfanya biashara. Mimi nafanya biashara inaonigea mchezo. Upo dadangu. Nataka nikutishe wewe kijeba. Hey! Oh, ndio maana kutwa unakuwa unagombana na mtu. Huyu alikusaidia kwa mbaya wako, yule alikusaidia alikuwa mbaya wako, basi ubaya unao wewe. Na mimi niko hapa leo kwa ajili ya kukufundisha wewe Kakenge bro. Nikwambie hivi, roho mbaya haijengi. Roho mbaya baby inabomoa. Na maadhila hamna hata hisani ya mkumbuki bibi mnayatemea chini. Hey, wewe ANKO T. Bwana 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 wa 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 wa. Oh, si yule mzee. Mwambie akwambie aliyokufunda baby alikukosea. Na mimi nipo hapa na kuelezea nyeupe inang'aa, nyeupe inametameta. Ubaya baby haurudi mara mbili. Kama uliambiwa mbaya na Zainabu, akakwambia mbaya Fatuma, akakwambia mbaya, we mbaya kweli baby. Wewe mbaya kweli, hauonewi abadan. Na hao watu unaokuwa unaligia sijui una influence, sijui una baby influence una. Maana yake ungekuwa na influence, nitakuwa nikitembea kwenye mabango yangu Dar es Salaam, nikute kuna bango moja umeweka watu wanatangaza sigara unayo. Wote tupo baby, tukiamka unaposti kikoi na posti kikoi. Umeposti mafuta niko busy na nywele. Kwa hiyo wote tunakula kwa upside ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu akujalia kutolea roho hiyo. Unatengenezaje scenario una msaidizi wa watu, lakini watu wako mbona wa karibu hawakui? Wewe kweli msaidizi wa watu walitakiwa wakue wa kwako ndani. Huyo ndo msaidizi wa watu. Lakini hawakui kwa sababu gani? Wanazungukwa na mtu mwenye roho mbaya. Sasa mimi koma kuanzia leo na vitu vyangu. Ukisikia usinikomentie, yani utulie kama unavyotulia. Maana yake mimi wewe mwenzako majini najua kuyapepea, kupepea na yapepea. Mimi nimalize PC 10,000, wewe ushindwe kumaliza PC 200, ila ulijua mchezo huu siigizi baby. Uliogopa hivi, ulihisi huyu mtoto nikimtangazia atakuja kuwa tajiri. Baby mimi nishakuwa tajiri. Kwa sababu kwanza mimi nina utajiri mbili, na tajiri huku na tajiri hapa. Sio umeelewa vizuri? Yangu yananiendea. Na hata kama sina huo utajiri, ndio maana hujanikuta asubuhi mlangoni kwako nikwambia shughuli yangu nina kibaba hapa, nimiminie kibobo cha mafuta, yangu yanaenda hivi. Kwa hiyo acha roho mbaya. Maana yake nyimbo ninayokuaga nayo inaitwa Roho Mbaya Haijengi. Na kisa mafanikio, mafanikio yangu yanakuendea mbio. Ha, na mimi niko hapa maadhira hauna hata hisani ya ukumbuki asidi mnadi fisadi wa motoni we. Ha, ha. Nyo. So, lo, baby, baby, baby. Ndio maana uko unakuja kusema sijui nani kamsema. Unasema kwa sababu na tabia yako. Unasema jamani, unasema kutokana na tabia yako.
Mimi mtu akinielezea the way nilivyo, the way nilivyoumbwa, sijawahi kuwa mgomvi wangu. Mgomvi wangu wewe uliokaa na product zangu mwezi mzima ukazirudi. Uliogopa hivi, ulihisi huyu mtoto nikimta. Sasa nataka niwapeni story ya mwanadada mmoja ambaye ameniingia maungoni. Hii ni mara ya pili kama sio mara ya tatu. Na mimi sinaga kawaida ya kumwacha mtu hivyo. Akija chini nampepea, akija kati na mkanda, akija kwa juu na mdaka. Hiyo ndo desturi yangu. Sijawahi kupita njia nikamwambia hapa ukienda hapa usiende au ukipita huku usirudi. Maana sina mdudu anaoitwa kiogope. Upo, mwambie mwenzako, mwambie mzee, mimi sina mdudu anaitwa kiogope. Halo, ameniita, nimeitika na niko hapa kukugea wewe show. Hiyo nimewagaia ya uwanja, show haijaanza. Niuliza, huyu dada amenunua kweli hiyo nywele? Nikamwambia huyu dada hakununua kweli hiyo nywele. Hakununua nywele, lakini ndo ameposta amesema kesho atakuja. Basi yule dada akaniambia, huyo sidhani, huyo anapendaga akionaga jambo lina trend analijia kwa mbele, alafu anakuja kuweti kama hakuna kitu kilichotokea. Ikapita hiyo. Mimi umeona mimi ANKO T, mimi na mdomo wangu wote, lakini mimi kwa watu zangu wa karibu, baby, mimi kwetu nimefundishwa adabu na silka ya kujua huyu ni mtu mzima, nina silka ya kujua huyu mwanamke anaheshimiwa vipi. Lakini mimi ukiona mtu nakuja kumalizana naye, mimi simtaki tena kwenye maisha yangu. Lakini pia tatu na nne, sitaki mtu anoniletea mimi mapicha picha. Unanipata mzeni au nipate mzeni? Unabidi unipate mzeni sasa. Kama unipate mzeni inabidi useme. Unatakiwa useme na kupata mzeni chini hapo. Basi ndio hiyo shughuli ikaenda. Tumetoka hapo, hiyo issue ikapita, hakuja kununua nywele wala kufanyaga kitu chochote, nikaelewa. Tuje juzi. Juzi wapenzi, mimi kipindi nazindua lip gloss zangu nilikuwa niko China. Nimezindua zile lip gloss kwa kuomba yule Mwenyezi Mungu. Jamani, sisi ni vijana wadogo, tunatoka kwenye familia maskini na tunapoleta product yoyote mjini tunakuwa tunahusisha na Mwenyezi Mungu na tunatafuta support kwa mtu yoyote yule. Mimi the time nazindua Lux by unapendaga strand. Leo mimi nimekupa strand. Kesho ambao atakapokupostia ko pa wa kuunganishia, kwa sababu si umezoea mambo ndio unayapenda. Mimi sifanyagi trend. Mimi kwetu mwenzio maskini hapo nategemewa. Yaani hapa asubuhi tu nikiamka mama yangu ananiambia umeme umeisha na nisipompa mimi amelala giza. Kwa nini uje kunitilia tonge langu kwenye mchanga? Ukae na product zangu wiki mbili sio miezi miwili. Eti sijauza, watu hawazitaki. Kumbe unaogopa, unahisi hapa ukiposti nitaenda. Wewe mimi nimeenda. Wewe mtoto mimi nimeendaga eh. Na uliogopa hivi, ulihisi huyu mtoto nikimtangazia atakuja kuwa mchezo huu siigizi baby. Ya vizuri. Sauti hamsikii. Mbona kama mnanichezesha shede hapo? Wewe unataka kuja kuona kwa watu wanatakiwa watokee na wanatakiwa waone. Mtoto mzuri roho safi, Mungu kaongea kila kitu. Mchezo huu siigizi baby. Nataka kuwa wakala Dodoma, nataka kuwa wakala Dar, nataka si kuwa wakala na wapi. Nikamwambia sawa, asante sana damu kwa support. Ule usiku nika screenshot na ile yake. Mimi sio mchoyo wa fadhila. Sijaumbiwa hiyo tabia. Halo upo eh. Nikamposti asante dada yangu kwa support, hivyo ndio mtu wa kwanza. Zikaenda ikaeka za glossy, tukaingia tukatoka, tukaja tukamaliza, tukatoka tukaingia mpaka mimi nimerudi Tanzania. Mungu arudi, glossy zilichelewa kwa sababu mzigo unapotuma kuna mambo mengi kwenye cargo hizo. Mzigo ukachelewa lakini ukafika baada ya wiki. Nikatoa gloss kwa nakumbuka mimi kipindi naziuza kwa mawakala, mashahidi mawakala zangu hapo watakuwepo. Walinipigia wakanambia kila wakala alilipa hela. Hakuna wakala asiyolipa hela. Kasolo yeye hakulipa. Hapo mbele nitaenda kupiga nyimbo Kasolo yeye. Yeye ni wa namna gani una moyo wa peke yako ndugu yangu uelewe. Wakilaya wote wanakuvizia utoke. Hiyo nyimbo itapiga mbele. Si umeelewa vizuri? Nilipofika Dar es Salaam nimefika nikamaliza nikaona binadamu tuna roho ya kugafirika. Labda huyu aligafirika hakulipia, lakini pia siwezi kumnyima mzigo wake. Nikachukua ule mzigo hakiwa hajaulipia nikauweka pembeni. Nikatoa mzigo wote uliolipiwa, wichi ukaisha. Ukaisha, wateja mawakala wakapata. Haya, mimi nikabakia na pisi chache za kuweka dukani. Ndugu zangu, hiyo wiki niliyorudi nikawa na busy ya kufanya shooting na nini, nika launch, nikamwalika kwenye launch. Hakuja, akaja basi nini, akaniuliza nielekeze na vaaje, nikamwelekeza akufanyaje hivyo. Hakuja, nikapotezea. Mtu anakuwa na mambo mengi. Ujue kuattend party ya mtu, hauwezi kumchukia mtu kwa nini hakuja kwenye party yako, kwa sababu Kila mtu anakuwa na process zake, mwingine anakuwa la busy, na sisi ni vijana tunahangaika. Siwezi nikachukua kama mada ya kuja kwenye party. Mimi party yangu ilikuwa na watu ngwe hadi wengine nilishindwa kuwalisha. Okay, hakuja. Nikashangaa kitu kimoja. Mimi na wewe tukiwa tunachati kila siku, lakini nikutumie DM message almost wiki mbili. Kuja kwanza hapo katikati akanitafuta. Baby, nataka sio kuna wewe ngozi yako sio imekuwa vizuri, nataka ufanye kama mimi napaka mafuta yako. Nikamwambia naomba nikupigia hata hivyo, kuna jambo letu. Lile jambo letu ile hapo hapo tutakuwa tunaongea. Nikaja nikapiga simu, shahidi Mungu wangu. Piga simu apokee, piga Insta apokee, Snapchat apokee, kawaida apokee, namba ya dukani apokee. Nikasema okay. Nikamtext, baby, nilikuletea mzigo. Baada ya kama wiki 3 toka nimerudi chini, nimerudi nje, nikamcheki, baby, nimekuletea mzigo, lakini nakuomba huu mzigo huku ulipia, naomba ulipie. Alichokinirudishia siwezi kuambia. Akaja akasema, oh baby, mimi sijui ni nini, sio kitu gani, bla bla, lakini akatengeneza wigo kama anataka kunirudishia product yangu, hawezi kuendelea nayo tena kwa sababu sikujua, kwa sababu zake anazijua mwenyewe, atakuja kuelezea. Hii video namfanyia yeye kabisa na anatakiwa ajue. Haya, alivyokuja akarudisha hizo jana hiyo. Mimi nilivyokaa PA wangu akaniambia, baby, hatuwezi kukaa huku, watu wanahitaji vitu, wanahitaji lip gloss. Lip gloss zimeisha na huyu mtu uliosema unampa hakuziru, auzi, aposti, hajatangaza, hajafanyia chochote. Kwa hiyo cha kukifanya yeye, mwambie aturudishie tuziuze. Hivyo jana alizileta, maana nilimpa pisi 200. Jana alivyozileta hapa ninapoongea mimi na yeye nimebakizwa na lip gloss pisi 40 tu. Kuna mteja.
Ya, nadhani mpaka hapo utakuwa umepata kidogo mwanga wa sababu ambayo imepelekea ANKO T kuanza kumchamba NIFFER huko mitandaoni. So ukiwa kama mdau, hebu nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.